Hello, habari na karibu katika channel yetu ya Polo Affect. Na leo tutaenda kuangalia jinsi ya kuweka style katika tovuti. Kama tulivyoona katika somo letu lililopita, tulijifunza jinsi ya kutengeneza form katika tovuti na tukaona aina mbalimbali za input, ambako tukaona kuna input type text, kuna input type radio, kuna input type checkbox, kuna input type submit, na tukaona jinsi gani mtu akisubmit, jinsi data zinavyoenda kutokea huko juu. Kwa ku summarize kazi yetu ni kuna vitu mbalimbali ambavyo nimeenda kuvifanya kwenye ile project yetu. Nimeweza ku add nani ya form katika table yetu kama inavyoonekana. Kija kwenye link, unafungua nani ya link. What's going on? Kija kwenye nani ya link, unafungua nani ya link. Kija kwenye nani ya picha, unafungua nani ya picha. Kija kwenye nani ya table, unafungua nani ya table. Kija kwenye nani ya form, unafungua nani ya form. Okay, nyumbani unarudi nyumbani. Kwa leo tutaenda kuangalia jinsi ya ku apply style katika hii project yetu. Kwa kuanzia tutaenda kuangalia nini maana ya style, elements zake, tag zake na vitu vingine ambavyo vimo ndani ya style. Kwa hiyo tukafanya vipi nayo kazi. Kwa CSS ni nini? CSS ni kitu gani? CSS ni nini? CSS ni kirefu chake ni Cascading Style Sheet. Hiyo ni kwa Kiingereza, kwa Kiswahili sidhani kama unaweza kupata maana yake. Maana yake kwa Kiingereza ni wanasema CSS stands for Cascading Style Sheet. Kwa Kiswahili labda naweza nikasema ni lugha inatumika kutia nakshi au kuweka nakshi katika tovuti. Hiyo ndo maana yake kwa Kiswahili, kwamba naweza kusema ni lugha inatumika kutia au kuweka nakshi katika tovuti. CSS ndo inayopanga elements za HTML zionekane vipi kwenye tovuti. Nikiwa na maana gani kwamba CSS ndo inapanga elements za HTML zionekane vipi katika tovuti. Kwa mfano kama kuna hii element ya table, hili table lote la nje, kuna hizi picha, CSS ndo inaamua picha, ndio inafanya maamuzi kama picha zionekanaje, fonts zionekanaje na vitu vingine kama hivyo. Kwa tutaenda kuona hapo mbeleni jinsi itakavyoenda. Kwa CSS ndo inayopanga elements za HTML zionekane vipi kwenye tovuti. CSS unaweza kusema muda wakati wa kutengeneza kurasa za HTML katika tovuti, hasa pale unapokuwa na kurasa nyingi katika tovuti zako. Ndio kama nilivyotoka kuelezea pale nyuma. Na wanasema kuna aina mbalimbali za CSS, kuna aina mbalimbali za CSS, kuna aina mbalimbali za CSS na tutaenda kuziona kama ifuatavyo. External style sheet. External style sheet hizi ndo zile style ambazo zinaenda kukaa kwenye ile folder la CSS ambalo mara ya kwanza kabisa tulikuwa tunaliona kwa hapa kwamba folder kwenye ule muundo wetu kupangilia mafolder ya kufanyia kazi, kuna hili folder la CSS ambalo naambia hapo ndani unakuja unaweza ukaweka style zako. Kwa humu ndani ndio unaweka ile folder la style la style ambayo tutaenda kuona tunakuja kuwekaje. Kwa hiyo style ambazo zinakaa kwenye ndani ya ile folder la CSS ndio zinaitwa external style sheet. Na aina nyingine ya CSS wanasema, na kabla tujaendelea na hizi external style sheet ndio zile ambazo zinasaidia kuhifadhi muda wakati wa kutengeneza page zako za tovuti, na unataka ziwe na muonekano ambao unafanania. Hapo ndipo tunapoenda kutumia external style sheet. Na aina nyingine ya style tunasema ni internal style sheet, ni internal CSS. Wanasema ni internal CSS. Okay, hapa pia naweza nikasema ni external CSS, internal CSS. Hizi internal CSS ndio zile style ambazo tunaweza tukazi apply pale pale kwenye ukurasa wetu ambao tunaufanyia kazi. Mfano, nitaenda kufungua sehemu yangu ya kufanyia kazi, nitaenda kufungua folder yangu ya kazi, nitaenda ku edit page moja wapo ya nyumbani ambayo hii page ndo page yetu ya nyumbani. Kwa hiyo labda nataka niweke style humu ndani ambayo hiyo style lazima uiweke kwa hapa juu, ambako utafungua style, utafungua style, utafunga style, kuja utaandika humu ndani style zako. Let's hapo. Kwa hiyo nita save. Kwa hiyo nikija kwenye page yangu ya browser nikirefresh, unaona maandishi yamekuwa makubwa kidogo, ambayo maandishi ya kwenye paragraph ambayo ni kwa hapa kwenye nani yetu ni hii hapa paragraph imeweka 20 pixel, labda nikaandike 80 pixel, ni save. Kija kwenye browser yangu, kwa tunategemea haya maandishi yaongezeke ukubwa. Ukirefresh you see elements za muhimu za HTML. Kwa hizo ndo internal, wanaziita ni internal CSS ambazo unaweza ka apply kwenye page, lakini hii CSS niliyo apply hapa siwezi kuipata kwenye page nyingine yoyote. Siwezi kuipata kwenye page ya picha, siwezi kupata kwenye page ya table, siwezi kwa sababu hata hii pia ni paragraph, siwezi kuipata kwenye page ya form. Napata kwenye page ya nyumbani peke yake ambayo ni hii hapa. Kwa hiyo internal CSS zinakuwa na effect kwenye only a single page ambayo inakuwa imewekewa hiyo nani. Kwa yeah, kwa hiyo ni internal CSS. Kwa kuna nyingine wanasema ni inline CSS ambayo hiyo inline CSS inafanya vipi kazi? Inline CSS ni zile CSS ambazo tulikuwa tunaziweka kwenye humu ndani wakati kwa mfano mzuri, wakati tunatengeneza table tulisema labda tunataka tuwe na border moja, tukasema tunataka tuwe na width 80, tukasema labda tunataka tuwe na 1 pixel, kwa sababu tuwe na width labda 80, tukasema tunataka tu hii table yetu data za align center, tukasema labda height iwe 50. Kwa hiyo hizi ndo inline CSS zetu. Kwa mfano labda tunataka uweke 80, ukisave, ukija kwenye nani yako ya ukirefresh, unaona inakuwa inaongezeka kidogo. Kwa hizo ndo inline CSS. Inline CSS tuliziona mwanzoni kabisa wakati tunatengeneza hizo nani zetu za table. Kwa hiyo nadhani itakuwa vizuri tukianza kuanza kuona tag zake na maana yake jinsi, I mean, ni muda mwafaka kwenda kuangalia syntax ya muundo wa jinsi ya kuandika hizo nani za CSS zinaandikwa vipi. Sawa. Tunasema CSS syntax, CSS syntax ama naweza nikasema muundo wa CSS. Kwa mfano labda nataka niweke CSS ya head 1, au labda tuchukulie ule mfano labda wa paragraph, labda nataka ni tumeweka CSS ya paragraph yako iwe labda nataka color iwe labda white. Unaona? Kwa hii P inamaanisha nini? Hii P ni selector. P zinaitwa selector. P zinaitwa selector. Selector kwa maana gani? Kwa mfano humu ndani, sawa, kuna attributes, kuna elements nyingi nyingi za HTML, kuna hizi heading, kuna body, kuna paragraph, kuna link. Kwa hiyo ukisema P ina maana unataka style yako ikaiselect only element ambazo zina paragraph peke yake, ndio maana inaitwa selector. Kwa hiyo inaitwa hiyo P inaitwa selector. Then ukija kwenye nitaenda kufanya hivi ili iwe rahisi kueleka. Then ukija kwenye font size, font size wanasema hii ni property. Ni property. Kiswahili chake selector ni chaguzi, property ni kama ni property. So font size ni property. Kwa mfano labda nataka ile paragraph yangu, unajua paragraph inakuwa na maandishi, unajua paragraph inakuwa na mainly ni maandishi. Kwa hiyo nataka ile maandishi yangu yaweje? Kwa hiyo nataka font size iwe labda na 20 pixel, ambayo hii 20 pixel inakuwa ni this is just a value. Hii ni value. Sawa, labda nataka iwe na 20 pixel, labda nataka iwe na pixel 100, labda nataka iwe na whatever the value you want. Kwa hiyo pia kwenye color ni zile zile, color inakuwa ni color, this is the ni property. Kwa hiyo mainly hapa tunachokuwa tunafanya zinajirudia rudia, panakuwa pana property, panakuwa pana value, property, value, property, value. Yeah, kwa hiyo mchezo unakuwa ni huo huo. Kwa ila kwa uandishi mzuri inabidi uandike kama nilivyokuwa nimeandika pale awali. Uandishi mzuri ndio zinakuwa hivyo, labda 20 pixel, labda color labda nataka white, okay, au pia semicolon. Kwa this, huu ndo muundo wa jinsi ya kuandika hizo nani za CSS, ila haya yalikuwa ni maelezo kwamba P ina maana gani, font size ina maana gani, 20 pixel ina maana gani, color ina maana gani, white ina maana gani. So yeah, na huo ndo muundo mzima wa jinsi ya kuandika attribute za, I mean syntax za CSS. Kwa labda kuna kitu kingine tena kinaitwa, labda tukienda kuangalia moja moja zina maana gani kwa undani zaidi, kwamba selector na selector can either inaweza ikawa ID au class. Selector inaweza ikawa ID au class. Mbali na hizi elements za HTML, pia unaweza ukadefine ID au class katika CSS zako. Tutaenda kuona hapa baadaye zinafanya vipi kazi. Na mara nyingi kama selector ikiwa ID for kama selector, tufanye hivi. Mara nyingi kama selector ikiwa ID, lazima uanze na alama ya hashtag, then panakuwa na hiyo name, then panakuwa na format yako humo ndani, labda color, sorry, labda color naweza kusema labda orange. See, hii ni kama selector ikiwa ni ID. Na kama selector ikiwa ni class, labda kama for class select, kama selector ikiwa ni class, then inabidi uanze na dot name, then unafuatiwa na hayo mambo yako, labda niko tunaandika property, yeah, property value. So I think nitaichukua na hii pia tuiweke hapa ili isichanganye. So kuna property value for class selector and for class selector na ID selector. ID selector jina lako lazima lianze na hashtag. For class selector jina lako lazima lianze na dot. Tena kuona kwenye mifano baadaye jinsi zinavyofanya kazi. Nafikiri tunge, for example, labda tuanze na ID selector. Sawa, ID selector nikiwa na maana gani? Kwa mfano naweza nikaja kwenye nani yangu hii, nikafuta hii nani ya paragraph hapa juu. Sawa, kafuta hii nani ya paragraph pale juu. Then nikaja, oh sorry, nikafuta nani ya paragraph pale juu. Then nikaja kwenye paragraph yangu. Sawa, paragraph nikasema humu kwenye paragraph nataka pawe hivi. Unakuja unasema paragraph ID, una ipa jina lako, labda nataka niite para. Sawa, para. Then yeah, paragraph, ndani ya paragraph unaipa, unaweka attribute ya ID para. Mpaka sasa hivi hii ID haifanyi chochote, haifanyi chochote kwenye hii page yetu. Hata ukienda huko kwenye browser ukirefresh, ID haijafanya chochote kwenye page yetu. Ila ukirudi sasa ukasema nataka ni define hii para style zake jinsi zitakavyokuwa. Kwa hiyo utakuja hapa kwenye style zako utaanza na nani yako ya para. Sawa, para utasema, utafungua hizo nani curly brackets, utasema labda para nataka font size labda ziwe 50 pixel. Sawa, labda nataka color iwe white. Sawa, sorry, inabidi uweke na hizi hapa, una save. So para hapa ndo nimeenda sasa kudefine properties za hii para yangu ambayo nataka ionekanaje kwenye paragraph, ambapo nita save, nitakuja kwenye browser, nita refresh. Okay, I think I messed up something. Color white. Yeah, nimeweka color white and background yangu ni white, that's why imefunika. So let's say orange. So pia kwenye kuchagua color inabidi uwe makini sana na background yako ili uweze kuona, you see, elements muhimu za HTML. Kwa nikibadilisha tu ile jina ambayo niweka jina tofauti na ambayo nimedefine hapa kwenye para, once you save, kija kwenye browser huwezi kuona, haiwezi kuwa na effect. Lakini majina yakiwa yanafanana, you can maneuver it, unaweza ukabadilisha wewe mwenyewe jinsi unavyotaka. Labda nataka niseme okay, green, save, come here, you refresh, you see, yeah, and unaona hapa nimetumia ID para and huku nimeweka hashtag. What if nikiweka class selector, nikisave, nikija huku refresh, you don't find, hauwezi kuona chochote, hamna chochote ambacho kimebadilisha. Ila nikija hapa nikibadilisha ID, nikiweka class, nikisave, nikija huku nikirefresh, you see. Kwa hivyo ndo jinsi ID na class selector zinavyofanya kazi. Tena kuona baadaye jinsi tutakavyoenda kuweka style yetu kwenye hiyo project yetu. Nataka tupitie kwanza elements moja moja au attribute moja moja, tunapofika huko mbeleni tuwe na tuweze kuelewa kwa haraka zaidi. Kwa hiyo tumeweza kuona ID selector na class selector. Kwa hiyo tunaenda kuangalia kitu kingine kinachoitwa how to add CSS, how to add CSS. Kama tulivyosema hapo kwamba kuna hizi external, internal na inline CSS ambazo nilishazielezea hapo mwanzo. Kwa nitaenda kufungua simu yangu ya kufanyia kazi kama inavyoonekana hapa. Nitaenda kufuta hizi nani zangu, nitaenda kurudisha kama zilivyokuwa hapo awali. Nitaenda ku apply internal CSS, nitaenda ku apply internal CSS, nita refresh, hamna kitu. Kwa hiyo kwa kuanzia nitaenda kuweka background.
Background, nitaenda kubadilisha background ya body yangu. Kwa hiyo nitakuja nitasema, nitakuja hapa nitasema nataka body, sorry, nataka body, labda nataka font size, tenda kuandika kwa haraka haraka, labda nataka font size ziwe, nataka font size labda iwe 20 pixel, 20 pixel. Labda nataka font family, nataka font family ziwe Verdana. Kuna aina nyingi nyingi za fonts ambazo if you have it, kuna aina nyingi nyingi za font family, kuna aina nyingi za color. Kwa hiyo kama ukipata muda unaweza kuzipitia mwenyewe kwa muda wako ukaangalia, then ukachagua ipi ambazo unapendelea. Kwa hiyo kwanza mimi nitaenda kuweka font family Verdana, font size nitaenda kuweka 20 pixel. Kwa hiyo font size itakuwa ni kwa maandishi yangu yote ambayo yapo ndani ya body, ambayo body yangu inaanzia hapa inafunga huku chini. Kwa hiyo vitu ambavyo vipo ndani ya body vitakuwa na hizi attribute. Nita save, nitakuja kwenye page yangu ya nyumbani, nita refresh. Umeona mambo jinsi yalivyo, kwamba rangi imebadilika, font zimebadilika, zimekuwa nzuri zaidi. Lakini sasa hii ni kwa page moja peke yake. Page ya picha huwezi kuona, page ya table huwezi kuona, wala ya form. Ni kwa table, ni kwa page moja peke yake, page ya nyumbani. Kwa hiyo tutaendelea kuitengeneza hiyo page yetu ya nyumbani mpaka tutakapokuwa tumeridhika. Kingine nataka kwenye head 1. Nataka head 1, head 1 zangu zote nataka ziwe na color white. Head 1 zangu zote nataka ziwe na color white. Na nataka head zangu zote ziwe na color white. Save, nitakuja kwenye browser, nita refresh. Umeona? Kwa kwenye hii page yangu pana head 1 moja peke yake ambayo ni hii hapa. Hamna head 1 nyingine yoyote huku chini. Kwa hiyo tumeweka head 1 iwe na color white. Kingine ninachokitaka nataka pia fonts. Nataka text zikae katikati. Nataka text zikae katikati, nitasema text align center. Pia nitasema font size iwe 50. Nataka font size za head 1 yangu zote ziwe 50. Nita save. Ukija kwenye browser, ukirefresh, umeona? Karibu jifunze elements muhimu za HTML. Okay, font zimekuwa 50, zime align center. Kwa rahisi kivi, ngoja tuweke 40, 50 imekuwa kubwa sana. Kwa nita refresh. Okay, karibu nani imetoka huku pembeni imekuja kukaa katikati. Okay, na head 2 zangu zote nitataka ziwe na font size tofauti na head 1. Kwa hiyo nitakuja nitasema I think nafikiri it's better nikaacha 50, then kwenye head 2 ndo tuweke, sorry, head 2 zangu zote, come on, head 2 zangu zote nataka ziwe na, okay, head 2 zangu zote nataka ziwe na font size ya 30. Nataka hii padding ya tuachane nayo, inaweza ikawachanganya. Twende na hizi za basic kwanza. Head 2 zangu zote nataka ziwe na font size ya 30. Kwa hiyo nikija kwenye browser yangu hapa, head 2 nafikiri ni hii hapa peke yake. Tukirefresh tutaona yenyewe pia imeongezeka ukubwa kidogo. Tuki nani imekuwa hivyo. Hapa nataka nibadilishe color pia, labda tuseme nataka tuweke color ya orange. Okay, let's say hapa tuweke, nitacopy hapa, nitakuja hapa nitasema nataka tuweke color ya orange. Nita save, kuja kwenye browser, okay, refresh. Umeona inaonekana kihivyo. Kwa tena ndo tuna edit page yetu taratibu taratibu hapo. Kwa kuna tusha edit attribute, tusha edit body, tusha edit head 1, tumesha tafuta style za head 2. Nafikiri nao tungeenda kwenye paragraph, afu tutakuja kwenye table. Kwa paragraph zangu, humu ndani pana paragraph moja. Nataka paragraph zangu zote ziwe na hichi kitu hapa. Nataka paragraph zangu zote ziwe na hichi kitu hapa, ziwe na color. Hapa sasa hivi nimeenda kutumia color code. Kwa hiyo kwenye color you can, unaweza ukaandika jina la rangi kama unaifahamu, au unaweza kutumia color code. Hizi color code zipo kwenye mtandao. If kama una muda unaweza ukaingia Google ukaangalia color code tofauti tofauti na ukachagua your favorite. Kwa mimi nitaenda kutumia color code hii FFF. Hii ni kama rangi nyeupe tu. Mara nyingi muda inabidi ziwe 6, 2, 3, 4, 5. Okay, hii ni kama rangi nyeupe tu. And font size nitaenda kuweka 20 pixels za paragraph yangu. Nita save, nitakuja kwenye browser. Kwa nategemea hii effect ifanyike hapa. Nita refresh ya elements muhimu za HTML. Ya elements muhimu za HTML imekuwa na rangi nyeupe. Hiyo ndo paragraph yangu. Okay, so sasa hivi tutaenda kuangalia ni jinsi gani tunaweza tuka umeona kuna tumeanza na body hey, tukaja kwenye head 2, tukaja kwenye paragraph, tumeiruka table hapa. Sasa nataka tu apply nani ya style ya kwenye table. Kwanza kabisa nitataka table yangu iwe na huu muundo hapa. Sorry. Nitaenda kuhamisha style chap ili isiwe inatuchukua muda kwenye kuandika. So table yangu, nasema table yangu nataka border zangu zi collapse. Nilikuwa namaanisha kwamba zisionekane. Then nataka table yangu iwe na width ya 80 na height ya 50. Nita save. Nitakuja kwenye browser, nita refresh. Umeona kilichofanyika? Kilichofanyika hapa, border bado zinaonekana, width, height bado ni zile zile za kwetu. Kilichofanyika hapa ni kwamba ukiona define CSS, sawa? Kwa mfano labda una define internal CSS, ukaandika huku juu nani zako za property zako na value za element moja hapo ya HTML, lakini kumbuka kwamba kwenye hii table yetu tulikuwa tumesha define nani zetu sisi. Kwa hiyo haita zichagua hizi ambazo umezidefine huku juu, zitakuja zita deal na inline, yani ile nani style ya mwisho ambayo umedefine wewe, either ni inline au internal style. Ile nani yako ya mwisho ambayo umedefine ndio itakayochaguliwa. Kwa hiyo hapa service itakuwa imechaguliwa hii hapa, border 1 pixel, width 80, align center, height 80, na hata ukiangalia hapa nani zetu center zimekaa center, umeona? Kwa hiyo nitaenda kubadilisha kitu, nitaenda kuzifuta hizi nani zangu za hapa, ibaki table kama table, then nita save. Kija kwenye browser tukirefresh, utaona kuna mabadiliko, umeona zile border zime collapse, hamna border tena. Kwa hiyo hivi ni jinsi tu unaweza kucheza na style zako. Kwa kingine nataka nibadilishe links. Yeah, nibadilishe links kwa sababu kuna tumeona kuna links, kuna hizi links. Nataka links ya rangi tofauti kidogo na hiyo rangi ambayo ipo hapo. Kwa hiyo pia nitaenda kuweka style ya links ambayo nitaenda kusema ni yeah, nitaenda kusema hizi zinaonekana vizuri ili sije tukachanganya. Kila property lazima iwe na ufungue curly bracket zake, ufunge. Yeah. Kwa hiyo nitaenda kuna nini ya link, nitasema link zangu na rangi ya orange, nita save. Ukija hapa ukirefresh, umeona links nazo zinakuwa na rangi ya orange. Lakini kumbuka kwamba hii tunafanya hapa ni kwenye page moja tu ya nyumbani peke yake. Hizi nyingine zote huwezi kukuta hizi nani ambazo tumezifanya, ni nyumbani peke yake. Nyumbani peke yake. Tutaenda kuona baadaye jinsi gani ambavyo tunaweza tuka apply hii na hii hizi style zetu kwenye page zetu zote, tutaenda kuona hapo baadaye. Kwa hiyo pia nataka link, unaona link sasa hivi ikiwepo hivi kama haijanivutia, nataka niweke kitu kinaitwa hover. Hover tutaenda kuona hapo baadaye kwamba inafanya vipi kazi. Nataka niweke kitu kinaitwa link hover, kwamba hii ni ukija kwenye link sasa hivi ukirefresh, ukienda ukiweka cursor, unaona inabadilika rangi. Kwa hiyo naweka cursor na inabadilika rangi, hii ndio inaitwa hover. Kama nimeweka link rangi ni orange, lakini once nikiweka cursor inabadilika inakuwa na rangi ya blue, blue, yes, inakuwa na rangi ya blue. Kwa yeah, ni rahisi kivyo. And kitu kingine ambacho labda nitaenda kutengeneza kwenye hii page, nafikiri ni page ya nyumbani. Nafikiri ni kwenye tubakisha TR, tubakisha hizi nani za TR, TD za attributes za table, na pia tumebakisha hizi ordered list na list ambazo nahisi kwa sasa hivi nitaenda kuangalia hizi list peke yake zimekaa, lakini sijapenda mpangilio wake, kwa nitaenda kuangalia jinsi gani naenda kuziwekea CSS na zenyewe. Kwa kuja nasema kitu kama hichi hapa kwamba ordered list. Ordered list ni nimesema background iwe hiyo hapo, ni element ya rangi mwenye si tutaenda kuona rangi gani, then nikasema padding 20. Okay, padding tutaenda kuelezea mwishoni mwa hii tutorial kwamba padding ina maana gani. Kwa sababu moja tuache padding 20. Nitakuja kwenye browser yangu, nita refresh. Yeah, umeona? Kwa hiyo zote zipo ndani ya ordered list. Na ile la nje lote ndo ordered list lenyewe. Kwa hiyo humu ndani ni zipo zile list. Kwa hiyo nataka humu ndani nibadilishe kitu style ya hizi mambo. Kwa hiyo nakuja nasema nitaandika hichi kitu hapa ambacho tutaenda kuona maana yake jinsi kinavyokuwa. Okay, umeona nimeanza na ordered list, then nikaja na list. Ina maana hii ipo ndani ya hii hapa. Nataka zikafanyika hizi mambo. Nimeweka background rangi nyeupe again, nimeweka padding 5 pixel, nimeweka margin left 35 pixel, save. Kija huko refresh. Yeah, unapata kitu kizuri kama hichi hapa. Kitu kizuri kama hicho hapo kinachoonekana. Lakini pia ningependa hizi links zangu nizitengenezee box ili ziwe na muonekano mzuri, ndio zitakuwa na muonekano mzuri zaidi tukizitengenezea box. Kwa hiyo nitakachokifanya, nitakuja hapa kwenye nani yangu ya link. Sasa hapa ndipo tunapoenda kuona jinsi gani tunapoenda kutumia hizi nani zetu, hizi ID selector na class selector, lakini kwa kuanzia nitaenda kwanza na ID selector. Kwa hiyo nitakuja hapa kwangu kwenye zile links zangu hizi hapa juu ambako najua ziko hapa. Kwa hiyo nitakachokifanya hapa nitasema okay, nitasema ID ni sawa sawa. Nitaenda kwanza na ID sawa sawa na nitafungua hizo double quotation, nitasema okay, nitasema button link, and then nitaenda kucopy kwa kila nani, au ngoja tuache hiyo moja ili tuone itaonekanaje. Kwa hiyo nitakuja kwenye nani, jinsi gani nataka niweke style hiyo ya button link. Kuja hapa nitasema nitaandika nani yangu. Okay, it's a button link, it's a button link. So kuja hapa nitaziweka vizuri. Kodi zako zilikuwa zimejipangilia vizuri hivi, inakuwa ni rahisi hata mwenyewe ukipata error inakuwa ni rahisi kuja kujua error imeanzia wapi, kwa sababu panakuwa pana mpangilio mzuri wa code zako. Kwa hiyo nimesema A ambayo ina stand for link, then nikaja okay, it's an ID, so I have to put hashtag. So nimesema A ambayo ni nani ya link, then nikaja nikasema ID kwa sababu imeanza link, then nikafuatia na ID. Kwa hiyo tukasema ID hiyo iwe na background color white, iwe na color black, border tukasema 2 pixel, solid green, padding tutaenda kuona baadaye 10 pixel na 20, text align center, text decoration. Okay, pia nataka niweke na hover. Hover yake nataka iwe na a hover button link, it's an ID, so mimi naweka ID, background color green, color white. Ta save. Nitakuja kwenye browser yangu, nita refresh. Unapata kitu kizuri kama hicho kinachoonekana hapa. Unapata kitu kizuri kama hicho kinachoonekana hapa kwamba link yetu sasa hivi tumezifanya ziwe hivi kwamba hii style tuliyoweka hapa ni kwamba ukiwa hujaweka cursor inakuwa na ikiwa hujaweka cursor inakuwa na rangi nyeupe, background nyeupe ila maandishi ya black. Na hata ukiangalia pale sijaweka cursor unaona ile background ya link 1 ni nyeupe na maandishi ni meusi. Lakini ukiweka cursor inasema background iwe green na maandishi yawe meupe. Kwa hiyo ukiweka background iwe green na maandishi yawe meupe. Kwa hiyo ni ukiweka cursor sasa hivi unaona background imekuwa green na maandishi yamekuwa kama. Kwa hiyo nataka hii nani yetu tuende kuiona kwa nani zetu zote hizi. Kwa hiyo nitaenda kucopy hii ID, nitaenda kupaste pale, nitaenda kupaste pale, nitaenda kupaste pale. Okay, kwa ta save, takuja ta refresh, umeona inakuwa na muonekano mzuri kabisa. Kwa hiyo hii ndio page yetu ya nyumbani, inakuwa na muonekano mzuri kabisa, very very nice view. Karibu jifunze Element, huu ni ukurasa wa nyumbani. You see, imekuwa na nzuri kabisa. Naweza nikashusha hii head 2 ikashuka chini kidogo. Head 2, where is it 2? This one. So nitaenda kusema head 2 padding 30 pixel and refresh. Yeah, umeona imeshuka kidogo, imekuwa huu ni ukurasa wa nyumbani, imeshuka kidogo. Kwa ukienda picha hamna kitu, ukienda link hamna kitu, ukienda table hamna kitu, only nyumbani. Sasa nataka huu muonekano wangu wote ukaonekane kwenye hizi page nyingine zote. Nataka huu muonekano wangu wote uonekane kwenye hizi page nyingine zote, kwa sababu tulichokifanya hapa, hii ni wanasema hii ni internal CSS ambayo tulikuwa tumeiona hapa kwamba ni internal CSS. Kwa sasa ili uweze kuapply hii CSS yako kwa page zote za kwenye tovuti yako, ndio tunasema inabidi ukatumia external CSS. Na tumesema kwamba CSS inasaidia kuhifadhi muda wakati kutengeneza kurasa za HTML, hasa pale unapokuwa na kurasa nyingi katika tovuti zako. Kwa sababu tukisema tu copy hizi tukapeleka kwenye page nyingine, tu copy na kupaste kwenye page nyingine, tu copy na kupaste. Sasa what if tutakuwa na mabadiliko, labda mtumiaji, labda mteja wetu hataki rangi ya iwe hivi. Kwa hiyo inabidi tena ubadilishe kwenye kila page, na kama una page 100 inabidi ufanye hiyo kazi mara 100 au 100 plus. Kwa hiyo ili kusave muda, tutaenda kuisave ile yetu kwenye folder la CSS. Save yetu kwenye folder la CSS. Kwa hiyo kwenye folder la CSS ambalo ni hili hapa.
Kwa hiyo hapa nitakachoenda kufanya ni nitaenda kutengeneza new file. Okay, file new. Okay, nitaenda kusave, save as, nitaenda kusave kwenye folder langu la CSS. Okay, nitaenda kuita style.css, nitaenda kusave humu ndani. Okay, save. You want to replace it? Yes. Kwa nimeenda kusave mle ndani. Then nitaenda nita copy hizi nani zangu. Nitaenda nita copy hizi nani zangu. Nitakuja nitazipaste humu ndani. Okay, nitaenda kuzipanga vizuri. Umeona? Humu ndani ya folder la CSS, utakie kwa unaweza kuanza na style, lakini haina ulazima sana kwa sababu tayari tumesha save na extension ya CSS. Kwa hiyo nani yetu inatambua kabisa kwamba hili ni folder la style. Kwa hiyo hata ukiangalia rangi huku ndani zinabadilika kidogo tofauti na zilivyokuwa huku mwanzoni. Kwa hivyo una paste, nimesha kodi zangu huku kwenye folder la CSS, nita save. Nitakuja hapa nyumbani nitaifuta ile. Kwa sasa hivi ile nitalifuta. Nita save. Sawa, nita save. Kwa hiyo ukija hapa sasa hivi ukirefresh, unaona kila kitu kimeondoka, kila kitu kimeondoka. Kwa hiyo ili kupata tena zile nani zetu, nitakuja hapa namna ya kulilink lile folder letu la CSS ili litokee hapa. Namna ya kulilink lile folder letu la CSS ili litokee hapo. Link tutasema rel. Sasa tutafungua double quotation, tutasema style sheet, yeah, style sheet. Then nitakuja nitasema href sawa sana, href sawa sana. Okay, kwa nitatafuta ile folder langu la CSS liko wapi? Liko ndani ya HTML. Okay, ni ndani ya CSS style. Okay, kwa nitakuja nitasema CSS. Okay, CSS, then nitakuja nitasema style.css, nita save. Kwa hii rel ni link rel, okay, sijafunga. Okay. Kwa ni link rel, hii rel na ni kama ina define relationship, ina define relationship between ile folder lako la CSS na huku kwenye mafaili yako ya HTML. Kwa hiyo ndio maana nasema rel style sheet is a default one. Sawa. Kwa rel style sheet, kwa kuna href. Href ni kama kutafuta location sasa ile file. Kwa kama tulivyokuwa tunafanya kwenye link kutafuta location ya yale mafaili, ndo same inatumika hapa. Kwa hiyo uta save, ukija kwenye browser ukirefresh, wa kodi zetu zimerudi. Kwa sasa nitaenda kuapply hii, kwa umeona sasa hivi nitaenda kuweka only this line kwenye page yangu nyingine ambayo nataka kwenda kuedit, ambako sasa hivi nitaenda kuedit page ya link, ambako link ukifungua inaonekana hivi. Kwa hiyo nitaenda kwenye code zangu, nitaenda kufungua page ya link, nita edit na notepad++. Okay, sorry, tuta kwenye title, yes, okay, tutaenda tuta paste ya nani yetu hapo, link rel, tumelink ile folder letu la style. Kwa hiyo ukija sasa hivi ukirefresh nani yetu ya link, umeona mambo yapo. Ila sasa kuna baadhi ya vitu ambavyo inabidi tuvitoe ambavyo tuliviweka hapo awali, ikiwemo kwenye hii table tulimeshaelezea kwenye nani yetu iliyopita. Kwa hiyo ukija sasa hivi ukirefresh, ya unapata hichi kitu hapa, ila hizi nani zetu bado hazifanani kama za nyumbani, hazifanani na kama za nyumbani, hazifanani na kama za nyumbani. Za nyumbani unaona kidogo zina mabox, ila hizi hazifanani. Kwa hiyo pia hapa inabidi tuweke nani zetu zile za ile ID yetu ambayo tulitumia kule nyumbani. Kwa hiyo kwa muda nitakuja nitacopy hizi, nitacopy hizo, nitakuja hapa nita paste. Okay, save, refresh. Ya, umeona link kwa nyumbani na link zinafanana sasa hivi. Kwa labda nataka na hii pia niiwekee iwe na hiyo button, yani iwe na hiyo CSS ya kibox. Kwa nitakuja nitacopy, nitaitafuta, nitasema ni hii hapa, nita paste, nita save. Ukija ya hii nayo imebadilika. Kwa hiyo link si nyumbani link. Ukiwa nyumbani hizi nani hazina, ni sio links. Ila ukienda kwenye link unaona hizi nani zinakuwa link. Sasa table inasema huu ni ukurasa wa link. So kingine nataka tukabadilisha hizi links za hapa zina muonekano tofauti kidogo, au tuache, ya tutaenda kuacha hivi hivi, ya hivi hivi zinaonekana vizuri. Kwa hiyo page ya link tayari tusharekebisha, inafanana na muundo wa nyumbani. Sawa, muundo wa nyumbani ni huo, page ya link ni hii hapa. So kinachobaki sasa hivi ni kwenda kuedit page ya picha. Unaona picha bado. Kwa mchezo ni ule ule.
Align center. Kwa mchezo ni ule ule, tutaenda kufungua ndani yetu ya picha, edit no, bracket again, not this one. Kwa tutaenda kufungua ndani yetu ya edit na notepad++, tutaenda kucopy kale mstari ketu nyumbani. Okay, picha. Okay, nitapaste hapo, nitasema style sheet, nitakuja nitaondoa hii nani yangu ya heading. Okay, ya table nita save. So hizi pia inabidi nizibadilishe. Kwa nita copy hizo, nitakuja kwenye picha, save hizo, save. So kuja kwenye picha hapa sasa tukirefresh, ya utaona kitu kizuri. Baada hapa nyumbani hatujaweka ID ya here, save. Kwa ukirefresh unakutana na hicho kitu. Sema sasa picha zangu naona zimekaa hazijakaa vizuri kama ambavyo labda ninge natamani zikae. Kwa hiyo tutaenda kuweka CSS ya picha pia. Tutaenda kuona CSS ya picha inakaaje. Kwa hiyo CSS ya picha nitakuja nitafungua. Kwa hiyo sasa hivi sitakuwa na masuala ya kuandika internal style sheet humu ndani. Nitaenda kwenye folder langu la style moja kwa moja. Sawa? Kwa hiyo nitaenda folder langu la style moja kwa moja, nitakuja hapa chini, nitaongezea CSS ya picha. Si picha tutaenda kuona kama ifuatavyo. Nataka picha zangu hizi nizi define, niziwekee class. Sawa, niziwekee class na nizigawanye ziwe na div, nizigawanye ziwe tofauti tofauti. Kwa hiyo nitaenda kusema div hii pia ni it's not a big deal kama unaweza kupata muda wako kuangalia kwamba div inafanya kazi gani, ila nataka nionyeshe jinsi gani naweza kutumia selector class. Kwa hiyo nitasema div class, nitaweka sawa sawa, nitafungua double quote, nitasema nataka niseme picha. Nitafunga div, nitafunga hapa, nitakuja hapa chini nitafunga div yangu. Kwa hiyo nitafanya hivi, nitakuja nitaweka hapa pia, nitafanya hivyo, nitafunga ya kwa picha zangu nataka ziwe na muonekano huu ambao tutaenda kuona hapa. Nita save, ukija kwenye browser ukirefresh. Okay. Ya okay, umeona? Ya, ila bado sijaziwekea CSS yoyote hapo. Kwa hiyo nitakuja nitasema kumbuka hii ni selector class. Kwa hiyo nitakuja kwenye style yangu, nitafungua sasa, nitasema labda nataka remove this save, kama refresh page yako. Ya, unapata picha zimekaa muundo. Kama nataka niziwekee pia kwenye picha unaweza ukaweka hover. Kwa hiyo sasa nataka nifanye niziwekee hover ili mtu akiweka cursor tuone jinsi zinavyokuwa. Ngoja kwa mfano hapa mtu akiweka cursor huwezi kuona kama ipo kwenye picha gani, unaona? Kwa hiyo nitaenda kuziwekea hover tuone jinsi zitakavyokuwa. Kwa picha hover. Okay, ama hizi sogeza hizi kidogo, picha hover, nita control save. Kija hapa okay, refresh. Unaona? Zinakuwa kama zinaonyesha kama upo kwenye picha gani. Kwa hivyo ndio jinsi unavyoweza kucheza na zako za CSS. Kwa hiyo nafikiri ukurasa wa picha umekaa vizuri kabisa. Kwa link nyumbani, picha ya picha, ongeza kidogo picha nyumbani, picha ya link. Kwa hiyo sasa tumebakisha ukurasa wa table, na form ambako tutaenda kuona jinsi tutakavyoenda kuweka CSS zake pia. Kwa kwenye table nitaenda kwenye code zangu, nitafungua table, nita edit notepad++. Okay, nitakuja hapa, nita copy hizi mambo, nitaziweka hapa, paste. Umeona? Kwa then again nani, nitakuja nita copy hizi nani za links, nitaziweka hapa. Okay, na hapa chini pia inabidi nibadilishe nyumbani hivi, save. Yeah, kwa nita refresh. Yeah, unapata kitu kama okay, sijaondoa hizi hapa, nitaondoa, nita save, nitakutana na kitu kizuri kama hichi link table. So maudhui ya table na kama. Kwa kwenye tutorial, kwenye mafundisho ya table nisema pia, kwa sababu hii kama hii yote ni table, sema kwamba ndani ya table panaweza pakawa na table nyingine pia, kwa sababu table tunafahamu kama table inabeba elements zote za HTML, ikiwemo form, ikiwemo picha, ikiwemo links, ikiwemo paragraph, kama ambavyo tumeona katika huu mfano wetu. Kwa hiyo ndani ya maudhui ya table yanakaa hapa, nitaenda kuongezea kitu kingine ambacho kinaitwa Table ndani ya table. Kwa hiyo nitaenda hapa kwenye mouse ya table, I think nitaenda kufuta hichi kitu hapa. Okay, kwa hiyo ndani nataka niweke table yangu. Hakuna save, kija kwenye browser, refresh. Umeona tumepata table ndani ya table. Lakini sasa nataka hii table yetu ndani iwe na borders, iwe na mbwembwe nyingi ambazo ili kuzipata hizo mbwembwe, kwa sababu kwa sasa hivi style ambayo inachukuliwa ni ile ambayo tumeidefine huku ya style ya table. Sawa. Kwa hiyo kutofautisha style ya kwenye table ya table hii hapa na style ya table ya nje, nitaenda kudefine selector ID ambayo nitaenda kusema ID table 2. Okay, nita save. Kija kwenye browser ukirefresh, bado hamna maajabu ambayo yamefanyika kwa sababu kwenye style hatujafanya kitu chochote cha kuhusiana na hiyo ID table 2. Kwa ID table 2, ID table 2 nitaenda kuweka style zake ambayo with me and save. Okay, ID table 2. Okay, and save. I think something is wrong. So yeah, refresh ya umeona ID table 2. Tumesema with mia imeenda ku extend pale. Kwa lazima uanze na table. Lazima uanze na ambayo inaanza then ID. Kwa kama inaanza ID then itafuatia table. Kwa hiyo kama tiketi inaanza table then inafuata ID. Ndio maana mara ya kwanza tutumia kwa tukaweka table ID table 2. Kwa hiyo bado nataka nizidi kuichambua hii nani yangu, nataka iweje. Nataka hii table 2 yangu TR zake na TD ziwe tofauti na TR zangu za mwanzo. Kwa hiyo nita save, nitakuja kwenye browser, nita refresh. Umeona? Nimesema TR na TD border iwe 1 pixel, imenipa, imeniletea. Kwa hiyo table yangu nje haina border, ile table yangu ndani ina border. Okay, I think I've nimesahau na hiyo ya juu ambayo ni TH. Kwa tumeweka na TH pia ambayo ni tumeweka na TH ambayo ni hichi kipande hapa kwamba kuna TR kuna TH. Okay, so refresh, unaona hadi ya juu imechukuliwa. Pia nataka niweke hover nayo ili tuone utofauti unakuwaje. Kwa hiyo nitakuja kwenye style nitasema okay, nita save, nitasema table 2 TR hover yellow. Okay, so ukija kwenye browser refresh. Okay, I think I messed up with something. Sorry. TR TH. Okay, control V, control save. Yeah, refresh. You see, hover yellow. Kwamba pale nitakapoweka kama ndani ya TR yangu iwe ni TR TH, TR TD, napata rangi nzuri kabisa. Kwa picha, table na links na category. Yeah, inakuwa na tovuti yetu inakuwa na inapendeza sasa hivi. Kwa hiyo tunabakisha form peke yake, na form pia tutaenda ku edit na Notepad++, mchezo ni ule ule. Tunahamisha nani yetu form, nani yetu ya link ambayo tuliona kwenye page ya mwanzo, na kuja nitahamisha na hizi hapa. Okay, nitakuja nita copy na hii hapa, nitaenda kwenye nani ya nyumbani, nita save, kuja kwenye form, just refresh. Okay, I did not remove this table, save, refresh. Yeah, see, tana form yetu nzuri kabisa. Ila kwa sasa hivi kwenye form tutaenda kuangalia jinsi gani tunaweza tuka edit hizi field, kwamba kuna input type text, input type button, I mean input type radio button, input type checkbox, input type submit. Tutaenda kuangalia jinsi gani tunaweza tukatengeneza hizi pia. Kwa hiyo kwenye form nayo pia ni rahisi. Kikubwa ni kuangalia kwamba una select kitu gani, unakiwekea properties za aina gani. Kwa hiyo nitakuja kwenye style, nitaweka style zangu za, angalia hapa kitu ambacho nimeselect ni input type text. Nimesema width iwe 40, padding, margin, box size, control save. Nitakuja kwenye browser, refresh, you see. Nimeweka na color, nataka background color iwe hiyo, labda nataka background color iwe nyeupe. See, 1 2 3 4 5 6, save. Background color iwe nyeupe, see. Okay, so you guys see the color. Okay, color I'm going to say 0 0 0 0 1 2 3 4 5 6. I'm going to set that. Refresh it. Go.
See, jina la pili. Yeah. So also I'm going to nitaenda kubadilisha pia kwenye mwana wa hizi input type radio, nitaenda kubadilisha na zenye nitaenda kuweka input type radio na checkbox pia. Okay, input type radio, input type checkbox, to save. Notice, angalia jinsi itakavyoenda kubadilika, inaenda kuongezeka, unani space imeenda kuongezeka kidogo. Yeah, kwa mwisho kabisa nitakuwa na input type submit, style yake jinsi inavyoenda kukaa. Okay, just copy the bunch of code, save that. Input type submit, background border, input type submit hover. So I save that, I refresh. Yeah, you see, very nice view, very very nice view, very nice view. Kwa nafikiri kwa sasa hivi tumeweza kujifunza kitu kikubwa sana katika tovuti ambacho ni CSS. Tumeweza kuona external style sheet, internal style sheet, inline, muundo, jinsi ya kuandika CSS, jinsi ya kuhifadhi hizo external, internal na vitu vingine kama hivyo. So hii tuliyoiona hapa, CSS tuliyoitengeneza hapa, hizi tumecustomize wenyewe, lakini kuna platform ama kuna tovuti nyingi nyingi ambazo zinakuwa zinasaidia kutupa hizi CSS ambazo tunakuwa hatuna haja ya kucustomize kuanzia mwanzo, tunakuwa tunaweza kuedit vitu vichache vichache. Na tovuti moja hapo, I mean, platform moja hapo ambayo inasaidia kutupa style na tunaweza customize vitu vichache vichache inaitwa Bootstrap. Kwa kama ungepata muda unaweza ukapitia kwenye mitandao mbalimbali ukaangalia Bootstrap, ukapata kuicheki kwa undani na ukijumlisha na hii ambayo tumejifunza hapa leo, nahisi utakuwa umepata kitu kikubwa sana. Kwa hiyo hivi ndio jinsi ya kuweka style katika tovuti, na hapa ndio tumemaliza introduction ama utambulisho au utangulizi wa jinsi ya kutengeneza tovuti kwa kuangalia vitu basics, jinsi ya kutengeneza links, jinsi ya kuweka picha katika tovuti, jinsi ya kuweka table katika tovuti, jinsi ya kuweka form na jinsi ya kuapply CSS. Kwa hiyo tukutane tena katika mafundisho yetu mengine ambako tutaenda kujifunza vitu mbalimbali vikiwemo jinsi ya kutengeneza form upande wa database au jinsi ya kutengeneza form ambazo zina CSS ya Bootstrap. Kwa vitu kama hivyo. So endeleeni kufurahia masomo yetu katika channel yetu ya Polo Affect, na asanteni sana kwa kuangalia.